Vijimambo ambavyo unatakiwa uviache ili upate heshima uingiapo na utokapo. Kwanza ni ulaji. Namna yako ya kula inatosha kukutambulisha kama wewe ni mstaarabu au mshenzi. Unakula na kuongea kwa wakati mmoja, tena kwa sauti ya juu, utafikiri ukimaliza kula ndio uongee, utaishiwa maneno. Unakula na kudondosha chakula, utazani mikono haina nguvu. Mtu akiangalia ulipokaa wakati unakula pamechafuka, utazani ulikuwa unajifunza kula. Unakula chungwa na kutema mezani na kuwatia wengine kinyaa. Unakula ugali huku umeshikilia nyama mkononi. Tabia yako ya kuchokonoa meno kwa kijiti mpaka kijiti nacho unakitafuna inakuvezesha sana ujue. Unapewa chupa ya maji unaivuta kwa nguvu hadi inapiga kelele, utafikiri mwaka mzima hujanywa maji. Ukila ndizi unatupatupa maganda barabarani wakati kuna dasbini. Ukila karanga unarusharusha maganda ovyo. Tafsiri yake wewe sio mstaarabu na hivyo ustahili kukaa na wastaarabu. Pili ni uvaaji. Vaa kila vazi katika eneo husika. Usivae vazi la kuogelea kanisani, wala usivae vazi la kulalia katika matembezi. Tatu ni uzungumzaji. Unataka uzungumze wewe tu kila kitu, hata kama hujui unataka uchangie tu. Nne ni utunzaji wa muda. Umekuwa mtu wa kuchelewa kila mahali, hata katika vikao ambavyo umeviandaa wewe mwenyewe. Na mwisho ni uandishi wako. Namna unavyoandika inatosha kukuchora jinsi ulivyo. Unaanza kuandika jina la mtu kwa herufi ndogo. Unaanza sentensi kwa herufi ndogo na kumaliza bila kituo, unafikiri watu watakuchukuliaje? Unaandika barua haina tarehe, kituo wala sahihi, alafu unategemea ujibiwe. Hapo unawapa kazi wafagiaji wa ofisi kuichoma tu. Ukiandika Kiswahili hakieleweki, Kiingereza ndio balaa tupu. Tafsiri yake wewe sio mtu makini.